Tunakula kanyagio kwa sababu ya njaa. Mimi naitwa Sabunyo. Hii kanyagio tunakula kwa sababu inaweza kuwa haina gout. Tunakula kwa sababu ni mzuri, haina ugonjwa yoyote hii, na ile mafuta iko ndani ya hii mfupa ni mzuri sana, inasaidia mwili, iko na afya eh. Na kuna ni mzuri, ni tamu. Naambia hata wale wamenyimwa kukula nyama na daktari wakule kanyagio kwa sababu haitadhuru. Tunakula ikiwa mbichi kwa sababu hiyo mafuta ni mzuri, si kama ile mafuta ingine ya dukani, iko na utofauti sana na ni nzuri, inajenga mwili na iko na afya mzuri sana. Hata kwa hiyo mambo ingine ya kitandani inatengeneza sana hii mambo, kwa hivyo inaamka sawa sawa.
Na hiyo sede hiyo ndogo.
Vile watu wanakulaga huku Misri. John, nikatie kasede. Nginyĩria ngima. Na gacenderi ga 50 John. Igĩrĩra gacenderi haha keha. Samani wekĩra gacenderi kau.
Gosera
Gũcũra gũcũra.
Oi. Safi.
Ya mia. Weka hiyo senderi ya mia.
Hiyo ni ya bila dawa.
Mwambie tuko na shida.
Ngapi? Ya mia. Weka hiyo senderi ya mia.
Hiyo ni ya bila dawa.
Mwambie tuko na shida.
Rehe kũngĩ.
Rehe ngũkũ.
Wamba na cuba iria. Ĩrĩa nene.
Wakũmũrĩra kanua ndigakorwo ndĩ magego.
Sawa.
Majina?
Mimi naitwa John Kiss.
Oh, Jaka umetoa? Leta supu. Ila kusema basi nisaidie kwa hiyo na. Musera.
Oi.
Leta sende ya mia. Kere.
Kula kuna tabia mbaya. Kwani shida ni nini?
Nini nini yo? Sende. Eh? Sawa.
Kula kuna tabia mbaya. Kwani shida ni nini?
Niwaletee sahani mwekee. Lete sahani vijana hapo.
Nginya nĩwahũra mũtu.
Tarehe kĩrĩa. Nĩahinga cukuru. Njũgũna no amũgwarenda nĩ kũhĩu biũ. Gũkorwo gwĩ kũhĩu. Reka cere kau ndaikia hau thubu-inĩ. Kamwe ndĩramwĩkĩra thubu-inĩ. Nĩ
Kama una hamu ya kula inasaidia sana uwe na hamu. Unakula hata saa ingine unashikwa na njaa saa yote.
Ya dawa ama bila?
Kama una hamu unapata nini hamu kabisa.
Bila dawa unaweka hapo.
Tulianza kazi kwa zaidi ya miaka 15 saa hii, na tunaendelea na kazi ya supu na ni mzuri. Na ile shida tu ni wakati kiangazi inakuja, saa hiyo tunakosa vitu, inabidi tuende tukachukue vitu mahali kama Dagoretti. Lakini saa ile kumenyesha hakuna shida, hakuna shida ya kichwa. Mimi nafanyaga kazi ya kichwa, kupika supu, supu ya dawa. Ukitaka supu ya dawa, unakuja unasema unataka kwa John supu, unakuja unapatia supu ya dawa. Tuko karibu na mpaka ukielekea Kajiado, mahali kunaitwa Bisiri. Hapo ndio tunafanyia kazi ya supu. Saa ile hakuna kiangazi, tunapika supu, inategemea na siku ya soko. Kama siku ya soko tunaweza pika kichwa 12, kichwa 13. Katikati ya wiki tunaweza pika kichwa 6 ama 5. Inategemea saa ile kumenyesha, kazi inakuwa mzuri sana. Saa hii kazi imepungua, tunapika kichwa kama 4 ama 6 hivi. Ile kitu inavutia sana sana saa hii watu wanapenda supu ya mguu.
Ngũkũ nĩ hĩu.
Na kwa maana tunatafuta ile mguu imenona, tunaenda mpaka Dagoretti kutafuta ile ng'ombe imenona. Wamasai wanatakaga ile ng'ombe imenona. Sasa tunatafuta ile kichwa imenona na ile mguu zimenona, hiyo ng'ombe imenona. Sasa hiyo mguu watu wakiona ni mnono wanakuja kwa wingi. Supu inasaidia kutengeneza na kuongeza nguvu, inaongeza mfupa wako inakuwa strong. Kunywa hiyo dawa, kama pengine ulikuwa na shida ya tumbo, inakutengeneza tumbo. Kama pengine nguvu yako, kama ni mwanaume nguvu yako imenini chini, ukikunywa hiyo madawa nguvu yako inaongezeka. Hii supu inasaidia mingi sana, inasaidia pande mingi sana.
Ngũkũ nĩ hĩu.
Kuku imeiva.
Ĩni ndũrute ngũkũ.
Kuku imeiva.
Na ũrute ĩrĩa nene ya njogoo.
Ndagũikĩria nyama ya igana.
Oh, nĩ ũikĩtie.
Ĩni ĩrĩa nene. Ĩni ĩrĩa hĩu wega.
Kĩrute icio ingĩ ngũikĩtie hau. Yaani he njamba ĩrĩa ngũkĩra.
Kuku kuku haraka haraka.
Ĩna haha.
Saa hii saa hii. Na ngũkũ ĩno ngũkũ nĩ yauma.
Onyesha hiyo mahali.
Sasa hii ndio inaitwa kuku, chicken, ama na lugha nyingine ya Kikuyu inaitwa matharigo.
Ĩni. No gũkũ ti matharigo, ĩno nĩ ngũkũ, ruta ngũkũ kũgũrũ gũkũ ngũkũ njega ti ta ĩno. Ngũkũ njega.
Hii hiyo loilele inaitwa kuku. Hiyo kuku hii ni loilele, mguu ya hii ng'ombe. Tunasema hivyo. Tena unaona hiyo mguu kuku, mguu ni kuku. Kuweka supu, tunatoa hiyo supu mzito sana.
Pia kuongezeka hiyo nguvu, naongeza hiyo nguvu kwa mgongo, hiyo joint yote na moshipi, hiyo moshipi ile kule moshipi tuna damu naingia sana, tunasaidia sana naongezeka hiyo nguvu, hata hiyo homa haingii haraka. Kukunywa supu sana hiyo homa hapana ingia haraka. Hiyo tu.